Bana sasa bana, bodi ya wakurugenzi ya klabu ya soka ya Simba jana walikutana pamoja na bodi ya washauri.
Yeah, bana.
Bodi ya washauri kuzungumza mambo kadha wa kadha ikiwemo tathmini ya msimu uliopita. Sawa sawa, eh? Kama bodi wamezungumza tathmini ya msimu uliopita, vipi kwa upande wako tathmini ya msimu uliopita kwa Simba iko vipi? Kabla tujaelekea mbele ni kutizama mambo yamekaa vipi. Kwa upande wako tathmini ya Simba iko vipi? Hawana taji hata moja. Wamecheza fainali ya Confederation, wamecheza nusu fainali ya FA, lakini pia mchezo wa mwisho ambao wamefungwa na Yanga ndio ambao umeamua ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara.
Simba wamekuwa na msimu bora wa wastani, si ndio? Wamemaliza katika nafasi ambazo ni za juu kwenye ligi, kwenye michuano ambao walikuwa wanawania makombe, wamefika katika hizo hatua ambazo umezitaja. Kwa hiyo katika ile average unaweza kusema kwamba Simba walikuwa na msimu bora ambao pia ulikuwa na mambo kadha wa kadha ambayo kama yangekuwa ni tofauti na vile yalivyokuwa, Simba walikuwa na uwezo ama asilimia za kutoa angalau mataji mawili katika msimu huu, lakini ubora wao haukuwa vile ambavyo ilivyokuwa. Kwa mfano tu katika eneo la defense msimu uliopita walifungwa mabao takriban 20 hadi 25 kama rekodi ziko sawa hapo, lakini msimu huu wamefungwa magoli ambayo hayafiki hata 15 kwa haraka haraka magoli 13 ndio ambayo yamefungwa msimu huu kwenye ligi Simba. Kwa hiyo unaweza kuona hapo kuna ubora, kuna namna ambavyo safu yao ya ulinzi ilikuwa ni bora kwa namna moja ama nyingine, lakini katika hayo mabao 13 kuna asilimia takriban 50 mpaka 60 ya mabao ambayo amefungwa Simba kutokana na uzembe wa safu ya ulinzi. Hapa bila kupepesa ulimi, unamtaja mtu kama Musa Pinpin Kamara ambaye amehusika na asilimia kubwa sana ya magoli ambayo Simba wamefungwa ni ya kizembe sana msimu huu, lakini pia sharpness ndogo kabisa ya mabeki Che Malone Fondoh pamoja na Sharabu Chamou Karaboue ambao katika na mechi ambazo walizocheza hawakuwa na utulivu ambao ulikuwa unatakiwa kuwapa faida Simba, lakini pia ile sharpness pia ilikuwa haipo vizuri. Kwa hiyo katika hayo magoli 13 ambao walifungwa, unaweza kusema walitakiwa kuepuka angalau mabao matano mpaka 6 mpaka 7. Kwa hiyo safu ya ulinzi ya Simba ingekuwa na uimara zaidi ya ulivyokuwa msimu huu, basi ilikuwa ni nafasi yao bora kabisa ya kuweza kurudisha huo ufalme. Lakini kwenye safu ya mashambulizi wameongeza idadi ya mabao msimu huu. Msimu uliopita walikuwa msimu wameongeza magoli 9, takriban magoli 9 katika magoli ambayo walifunga msimu uliopita. Kwa hiyo unaweza kuona kuna ubora ambao ulikuwepo katika safu ya mashambulizi, lakini ilipaswa pia wayaongeze zaidi ya hapo, kwa maana kuna zile nafasi ambazo zilikuwa zinapatikana na hawakuwa wakizitumia vizuri. Kwa hayo maeneo mawili, na sasa katika eneo la ulinzi ambalo ndio muhimu zaidi, kwa sababu hili ndio eneo ambalo linakuhakikishia wewe ubingwa kwa 100%. Swala la kufunga mabao linakupa mwanga wa namna ambavyo timu yako inaweza ikafanya vizuri katika msimu, lakini ukiwa na safu imara ya ulinzi inakupa uhakika zaidi wa wewe kumaliza msimu vizuri. Kwa hiyo katika hayo maeneo mawili ndiyo Simba ambayo wanapaswa kuyaboresha zaidi, na nadhani ama nafikiri pia hata katika hicho kikao cha kufanya evaluation ya msimu mzima na kuangalia namna gani msimu ujao utakavyokuwa, nina imani kabisa watakuwa wamegusia hasa katika masuala ya usajili ambayo wana Simba wengi ndio ambao wanasubiri kusikia katika namna ya usajili uliofanyika msimu huu ambao umemalizika hivi karibuni. Hakuna wachezaji wengi ambao wamewaridhisha mashabiki wa soka wa klabu ya Simba, ingawa walikuwa wanawapa support katika msimu mzima, walikuwa wapo nyuma yao kwa muda wote, na wachezaji pia walijitahidi kupambana uwanjani, lakini ubora ndio ule ambao ulikuwa unaamua ni namna gani ambavyo Simba inamaliza msimu huu. Kwa hiyo tathmini ambayo inafanyika na hawa wakubwa wa Simba ni tathmini ambayo inaakisi kitu ambacho kimetokea katika msimu huu, na nina uhakika kabisa kwamba Simba wanaweza wakajipanga vyema katika hichi kipindi. Unaweza kusema kwamba nyakati ambazo walizokuwepo Simba kwa sasa hivi ni sawa sawa na dakika 30 za nyongeza, kwa maana kipindi cha kwanza cha mchezo wa ligi kuu na msimu mzima ni katika nusu ya kwanza msimu, kipindi cha pili ni nusu ya pili ya msimu. Sasa ni dakika 30 za kutafuta hatma ya Simba katika michuano ya ndani na kimataifa kwa kwanza na msimu ujao ambao utakuwa ni muhimu zaidi na utakuwa ni msimu mgumu zaidi kuliko hii misimu yote ambayo wametembea bila kuwa na mafanikio ambayo ni ya kuridhisha kwa upande wao.